Unajua wewe kunywa kadogo ndio uache aibu. Nikakunywa. Mwenye nilikunywa na yeye alikuwa tu mzee mzuri, alikuwa baka na gari. Ndio huyo mimi naona te huyu mzee hata ako na gari. Nikakalia gari.
Ukaenda naye.
Tukaenda KCC huko kwa hizo vijiji. Kuna sasa ile karibu na ile daraja ya maji, si unaiona hapo, sijui kama ushaifika hapo. Akaniambia sasa mimi nitakurusha hapa nikuue. Nikamuuliza mimi tena hata ukiniua niko na watoto. Na niko na watoto, kuongea kweli mimi niko na watoto. Akaniambia kama hutaki mimi nikuue, nataka utoe nguo zako zote. Ilikuwa tu siku kitu saa 6. Umeona kifo ni hii. Wakati umeona kifo najua kuna kenye huwezi fanya. Nikatoa nguo. Huyo mzee akanifanyisha vituko, nikamnyonya mwili yake, akanifanyia vituko.
Sasa nakufanyia kwa nyumba, kwa gari ama nje?
Hapo tu nje kwa hiyo kamto siku na kale kakichaka kako hapo. Hapo tu. Kitu ya kushangaza huyo mzee hata heri.